Msanii wa Bongo Flava Abigail Chams ametoa somo kwa wasanii ambao wako kwenye label. Hii ni baada ya kuteuliwa kuwania tuzo za BET New International Act kwenye tuzo za BET Awards 2025, akiwa miongoni mwa wasanii 10 ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali duniani. Ni furaha iliyoje kumwona Abigail Chams ambaye ni msanii ambaye amechipukia au anayechipukia kuingia kwenye tuzo kubwa kama hizi duniani, BET Awards 2025. So Watanzania tunachotakiwa kufanya ni kumsapoti na kumpa nguvu kubwa ili mradi aweze kushinda tuzo hii ya BET. Tunafahamu kwamba msanii pekee ambaye aliyewahi kuchukua tuzo za BET Awards ni Rayvanny kutoka lebo ya WCB, na kipindi hicho ambacho alikuwa bado hajatoka kwenye lebo ya WCB, wasanii wakubwa wa Tanzania kama Diamondplatnumz, Alikiba, Harmonize na wengine wanatamani sana pengine wangeipata tuzo hii, lakini hawakuwahi kubahatika kupata tuzo hii. Tuzo hii ni moja kati ya tuzo kubwa sana Afrika na duniani. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tunampa nguvu ya kweli Abigail Chams ili aweze kushinda na kuileta tuzo hii nyumbani. Ni heshima kubwa sana kupata tuzo hii kama msanii, na pia vile vile inaweza kukurecognize kama moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Jamani, hiki ni kipengele cha msanii anayechipukia wa international. So Watanzania jamani, shime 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 shime, tufanye kila ambalo kila ambalo linawezekana kufanya. Twende tukalike picha ya Abigail Chams katika ukurasa wa BET INTL kule, ili mradi kuhakikisha kwamba tuweze kumuonesha au kuweka nguvu ambayo itamfanya kwamba aonekane ni mmoja kati ya wasanii ambao wenye ushawishi na ambao wanasapotiwa na wanakubalika. So sio Watanzania pekee ambao tunatakiwa tukampigie kura, tukalike picha yake, bali watu wote wa East Africa, wa Kenya, Uganda pamoja na Afrika Mashariki na Kati, Rwanda pamoja na Burundi, wote tuende tuka like picha ya Abigail Chams. Tuacheni choyo jamani, kwa sababu huyu ndio anayewakilisha East Africa, anawakilisha Afrika ya Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki yote hakuna msanii mwingine ambaye anayewakilisha isipokuwa Abby Chams. Abby Chams ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoa somo kubwa sana kwa wasanii ambao hawapo kwenye lebo hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba wasanii ambao wamekuwa wakiingia katika nomination mbalimbali ni wasanii ambao wanatokea kwenye labels fulani kubwa, iwe Wasafi, Konde Gang ama African Princess na wengine, kama ile ya Alikiba, Kings Music na nini. Lakini Abby Chams hajatoka kwenye lebo yoyote. Abby anasimama kama solo artist, lakini pia vile vile tuweze kumpongeza meneja wake ambaye ni dada yake Gabriela Chams. Anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anammanage vizuri Abigail Chams, anammanage hiki kipaji na kukifanya kwamba kiweze kuendelea kuwa international kabisa. Na kama hivyo mlivyoona kwamba hiyo nomination, hicho kipengele ni international, new international act. Kwa hiyo Watanzania jamani, sio kitu kidogo hiki, ni kitu kikubwa sana. Mange Kimambi alishawahi kusema kwamba Abigail Chams ni one of the most underrated artists in East Africa. Ni kweli yuko underrated sana, kwa sababu kile ambacho anaendelea anakifanya na anachoendelea kukifanya tunakichukulia kawaida sana, lakini si kawaida. Ni msanii anayejua sana, anafanya vizuri sana. So nimeona Watanzania sasa hivi wameanza kumuelewa na kukubali kitu ambacho anachokifanya, na anaimba lugha ya Kiingereza, anaimba Kiingereza, lakini bado still watu wa Tanzania wameonyesha support yao kubwa. Wimbo wa Me Too hauna Kiswahili hata kidogo. Ni wimbo ambao umeimbwa Kiswahili tu. Harmonize ameimba Kiswahili mwanzo mwisho, na Abby Chams ameimba Kiswahili, ameimba Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuimba lugha ya Kiingereza pengine ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya wimbo huo uweze kuwa nominated katika tuzo hizo kubwa za Afrika na dunia. Kwa hiyo hii ni tunasemaje hii kwa upande mwingine kwamba wasanii wa Tanzania wabadilishe kuimba nyimbo za Kiingereza, labda pengine tutaambulia kuchaguliwa katika tuzo mbalimbali duniani kama Grammy Awards, ama vipi? Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye. Mimi kwa upande wangu kama Mswahili na tuendelee kuimba Kiswahili Lakini pia vile vile kuna nyimbo ambazo tunatakiwa tuimbe Kiingereza pia, ili mradi ziendelee ziwafikie watu wengi duniani, kama ambavyo Me Too ya Abigail Chams na Harmonize ilivyoweza kuwafikia watu wengi duniani. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu, kuna wasanii wengi ambao wamekuwa nominated kwenye hiki kipengele cha Best New International Act, na wasanii hao ni kama vile huyu anaitwa Dr. Yaro ambaye ni kutoka Ufaransa, huyu ni Best New International Act. Lakini pia vile vile kuna KWN ambaye anatoka United Kingdom UK, huyu ni Best New International Act pia. Lakini pia vile vile kuna Odile ambaye anatoka United Kingdom UK pia, naye ni hivyo hivyo kuna Best New International Act. Lakini pia vile vile kuna Shallipopi ametoka Nigeria, kuna Malgera Doboy ametoka South Africa, lakini pia vile vile kuna D Lala ametoka South Africa, lakini kuna Merville ametoka Ufaransa, kuna TXC ametoka Ufaransa, ametoka South Africa, na wengine kadhaa wametoka katika nchi tofauti tofauti. So ni moja kati ya kipengele kigumu kwa sababu wasanii hawa wanafanya vizuri pia vile vile. Lakini kuna Tyla jamani, Tyla amekuwa nominated kwenye Best International Act, lakini sio Best New, sio msanii mpya, kwa sababu tunakumbuka kwamba Tyla ametoka muda mrefu na ameshachukua tuzo hizi na Grammy Awards kama the Best New International Act kwenye Grammy Awards amechukua. So tuendelee kumpa tagi kubwa Abigail Chams, hana kipengele kidogo, sio kazi ndogo jamani, ni nguvu yetu sisi wa Tanzania na wana East Africa kuhakikisha kwamba tunampeleka Abigail Chams kwenye next level na kuileta tuzo ile katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. So mimi ni Mswahilina jamani, nimewaleteni haya ambaye machache jamani, kuonesha kwamba Abigail Chams amechaguliwa huko, lakini pia vile vile nije kumpigia chapuo wa Tanzania, tuendelee kumpigia kura na kulike katika ukurasa wa BET INTL kwenye picha yake Abby Chams, tukalike kwa nguvu sana ili kuendelea kumpigia kura Abigail Chams. Bye bye. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.